Wakati mashindano hayo yakiwa yanaendelea katika maeneo ambayo yamepangwa hapa katika barabara hii ya Kisongo na kuelekea maeneo ya mjini, vijana wanaendelea kuendesha pikipiki bila kuchukua tahadhari. Na moja ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anaendesha pikipiki akaingia kwenye gari na kuweza kusababisha ajali. Tunao watu ambao wameshuhudia hili.
Hapa tuko barabara ya Kisongo na nimekuja kuangalia rali. Nimekuja kuangalia rali. Kwanza mbali na hivyo makelele yao mimi ananikera. Kwa wao wanaona anafanya sahihi, si ndio? Kwangu mimi naona amenikera. Na anakera, na ukiangalia kama hivi kuna watu hapa ni wagonjwa nini, kuna watu wana pressure nini. Hapa hapa kuna wazazi nini ukiangalia, na mzazi hapatani na nini na kelele. Ukiangalia hizi kelele zina affect wao. Mimi kama mimi, kwanza nimetoka kupeleka special huko za wazungu. Nimeona bike nne zimepakizwa. Bike nne zimeiva tena sio kidogo, yani zimeiva ivika. Sio kidogo. Kweli watu waendesha bila mfumo, maana ukiangalia kwanza vile vile walivyo, nchi inakataza madawa kulevya lakini wanatumia. Nimemuona, lakini mimi naona ufundi kama huu. Ufundi kama uko VETA. Usionyeshe hivi, maana si wote ni binadamu, kila mtu ana roho. Sio kama napenda kuja kuendesha pikipiki, ninyanyue tairi moja nijione mimi ndio mimi, hamna. Na ukianguka pale wale hatakusaidia, watazidi kushangilia. Nilivyoangalia kosa ni la kwake, maana yeye kama yeye amefuata bajaji kabisa. Sio kwamba nini, amefuata bajaji, amefuata gari akadumbukia kwenye gari.
Leo yenyewe ni mzuka kinyama baba yake yenyewe, yani vile vibe yenyewe ndo kama ili la 5G kabisa, yani sio 3G wala 4, si unaelewa? Ni formation kama hivi yenyewe, yani uwanjani, yani ni nguli, yani balaa baba yake.
Wewe umefika hapa tangu saa ngapi?
Hapa kweli nimefika kuanzia saa 11 asubuhi, yani nimeamka tu nimetupa blanketi huko, yani nimeibuka tu nimejikuta na kaveve kazoze. Ao ni mjuka au kinyama, yani wanayemzuka magodongsi na madereva tu taxi. Sema kikuu yenyewe wataacha hiyo phase ya disaster au
Meisha baba.
kibabu zaidi au.
Haina noma.